Kufuatia athari ya mabadiliko ya tabia nchi na kuto kutabirika kwa mvua sambamba na sekta nyingine, eneo la kilimo limeendelea kushuhudia mdororo mkubwa wa kuzalisha, jambo ambalo hivi sasa linawaleta pamoja watunga sera za kilimo, wanazuoni, wafugaji pamoja na wavuvi katika kongamano la siku 3 linalotarajiwa kufanyika hapa mkoani Dodoma nchini Tanzania. Ingawa ni kawaida kuwepo kwa makongamano kama haya, lakini upekee wa kongamano hili la 8 kwa mwaka huu ni kuwa wadau wa sekta hiyo pamoja na kujadili mafanikio, changamoto, uzito wake unabebwa na ile kauli mbiu isemayo kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika sekta ya mazao, mifugo na uvuvi. Lakini je, ni aina gani ya kilimo kinachopewa kipaumbele hivi sasa?
Kilimo ambacho tunakiendeleza sasa hivi ni kilimo cha umwagiliaji kwenye mazao ya horticulture au mazao ya mboga na bustani. Haya mazao yanahitaji maji kwa uhakika zaidi kuliko mazao ambayo tunayafahamu. Sasa uwekezaji kwenye kilimo cha umwagiliaji itaongeza nafasi kubwa ya ushindani na ushiriki wa Tanzania katika hayo maeneo. Mazao ya bustani ni mboga, matunda, viungo. Yote hii inahitaji uwe na mfumo mzuri wa upatikanaji wa maji kusudi uweze kuzalisha kwa tija na katika ubora unaotakiwa. Mwisho kabisa, mbinu nyingine ambayo inatumika kwenye kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni kuhakikisha kwamba udongo wako unakuwa katika hali yenye afya bora. Kwa hiyo sasa hivi utasikia watu wanaanza kuzungumzia kwa wingi na kwa undani zaidi swala la afya ya udongo.
Toka tumeanza mpaka mwaka jana tulikuwa na tozo zaidi ya 100 ambazo serikali ilikuwa imezifanyia mapitio, nyingine kuziondoa kabisa na nyingine kuzipunguza. Nadhani Wizara ya Kilimo ni champion katika hizi. Kwa tumeziona nyingi sana sana zimeondoka, na athari za tozo hizi pia unaona pia zinahamasisha vijana na wakulima wengi kuendelea kuwekeza kwenye sekta hii ya kilimo. Hii ni sehemu ya muhimu sana ya kuangalia.
Na mada hizi zinategemea ni nini kinaendelea katika sekta hii ya kilimo, mifugo na uvuvi. Na mwaka huu mada kuu itakuwa kuhusu mabadiliko ya tabia ya nchi na kuangalia namna ambavyo inaathiri sekta hii ya kilimo, mazao, mifugo pamoja na uvuvi. Lakini pia kujadili namna ambavyo tunaweza kupunguza makali hayo na pia namna ya kukabiliana na haya athari za mabadiliko ya tabia ya nchi. Siku ya kwanza hasa tutaangalia hasa kwa ujumla wake, masuala ya kisera kwa ujumla wake. Alafu siku ya pili tutakuwa tukiangalia hasa masuala ya kisera yanayohusiana na mazao. Alafu siku ya tatu masuala ya kisera yanayohusiana hasa katika ile sekta ndogo ya mifugo pamoja na uvuvi.
Sisi kama serikali tunasapoti jukwaa hili, tunasapoti private sector. Maana serikali haiwezi kufanya yenyewe. Serikali inahitaji private sector na siku zote, na huo ndio mtizamo wa serikali yetu hii, kuhakikisha uchumi unaimarika kwa kushirikisha watu wote, wadau wote, ikiwemo sekta binafsi.
Watoa mada wapatao 28 watatoa mawasilisho yao kuhusu kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi kwenye sekta ya kilimo, uhakika wa chakula pamoja na lishe, huku Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Hussein Bashe akitarajiwa kuwa mgeni rasmi katika tukio hilo. Ronald Sonyo, Daima News, Dodoma.